نشهد أن لا إله إلا الله، نستغفر الله، نسألك الجنة إلهي ونعوذ بك من النار.
اللهم إنك عفو
تحب العفو فاعف عنا يا كريم العفو. نشهد أن لا إله إلا الله، نستغفر الله، نسألك الجنة إلهي ونعوذ بك من النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم العفو. نشهد أن لا إله إلا الله، نستغفر الله، نسألك الجنة إلهي ونعوذ بك من النار.
اللهم إنك عفو
تحب العفو فاعف عنا يا كريم العفو. نشهد أن لا إله إلا الله.
وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. صدق الله العلي العظيم تعالى وبلغ رسوله النبي الكريم، وعليه منا ومنكم أفضل الصلاة وأزكى التحية والتسليم، والحمد لله رب العالمين. لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم أثبنا بمحض فضلك وجودك وكرمك على ما قرأناه من القرآن العظيم.
Kuna matendo ambayo kama alikuwa ameyafanya atakuwa anaendelea kana kwamba anayafanya kama ilivyokuwa anayafanya akiwa hai. Jambo la kwanza ni sadaka yenye kuendelea. Kama alikuwa amefanya jambo lenye la sadaka yenye kuendelea, basi atakuwa anapata thawabu na malipo. Na mzee wetu hapana shaka ametufanyia mengi, na yale aliyotufanyia mengi kwake ndio sadaka tunjaria, ile misingi aliyotuwekea, mwendo aliotuwekea na mipango aliyotuwekea na kutufanya kuwa huru katika nchi yetu. Ile ni sadaka kubwa kwake yeye aliyotufanyia, na atakuwa anapata thawabu mpaka leo na mpaka siku ya Kiyama. Na katika neno au ilmi yuntafau bihi, au elimu ambayo hupatwa manufaa kwayo, yani elimu yenye manufaa. Hili neno limetaja ilmu tu, lakini hapa ni kila jambo ambalo lina manufaa amelifanya kwa maslaha ya watu, kwa maslaha ya jamii, atakuwa anapata thawabu huko aliko. Na jingine akasema au waladhi salihi yad'una, au mwana mwema anayemwombea Mungu. Sisi hapa tumekusanyika kama watoto wake, na watoto katika msemo wa Mtume au mtoto mwema anayemwombea Mungu, neno walad limegawanyika katika mafungu mawili. Kuna waladun nasab na kuna waladu sabab. Kuna mtoto wa nasabu na kuna mtoto wa sababu. Kwa hiyo sote hapa tumegawanyika tukiwa katika mafungu mawili. Kuna wale ambao ni watoto wa nasabu na kuna wale ambao ndio sisi watoto wa sababu. Wote tumekusanyika kwa ajili ya kumwombea Mungu mzee wetu Sheikh Abeid Amani Karume. Tunamwomba Mwenyezi Mungu amghufirie madhambi yake na amrehemu na ajalie kaburi yake kuwa bustani katika jumla ya bustani za peponi.
Sheikh Abeid Amani Karume, mkombozi wa nchi yetu. Umzidishie ujira katika mema yake na umsamehe kutokana na makosa yake kama inavyosafishwa nguo nyeupe kutokana na uchafu. Umkinge kutokana na adhabu ya kaburi na mitihani yake, na ujalie pepo yawe makazi yake.
Ee Mungu Bwana wa rehema, tunamwombea kwako mtumishi wako Shehe Abeid Amani Karume ambaye tumekumbuka leo mbele zako. Mjalie mahali pa kuburudika, furaha na amani na mwanga wa nuru yako.
طول طاعته शान्तिरेव शान्तिः सामा शान्तिरेधि। ॐ शान्तिः करुमे ॐ शान्तिः करुमे ॐ शान्तिः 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 करुमे करुमे ॐ शान्तिः।
Ambaye alifariki baada ya rais. Kabla hatujaendelea,
Nchi na kuimarisha miji yetu. Rabbi, tunakuomba ulinzi na usimamizi wako kwa viongozi.
Mheshimiwa Jenerali kiongozi mwakilishi wa familia ya marehemu Sheikh
إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
الحليم وأنت نعم المعين
يا أرحم الراحمين.
الله سالك بجاه
المسلمين
وما لنا ربنا سواك كريم وتوفنا مسلمين.
تداوي كل ما